Zaidi na tungetaka kuchukua tuinue wakuje juu, na hiyo ndiyo mambo ya maana zaidi. Na tungetaka kuchukua nafasi hii kumwambia huyu mzee ya kitendawili, tumeona umeanza kuingilia Musalia Mudavadi, umeanza kuingilia Wetangula, kuwabandika majina. Siku walikuwa wanaunga wewe mkono, ulikuwa unasema ni watu wazuri. Saa hii wameamua kusimama na Wakenya, mambo ya kufufua uchumi umeanza kuwaingilia. Wewe tungetaka ukome. Wewe uachane na hawa viongozi, washughulikie watu wa Kenya, vile uchumi utafufuliwa, kila mtu aweke kitu kwa mfuko, kwa sababu ndiyo kitu ya maana. Ya mwisho, vile wewe kitendawili ulisema hii mama mboga ni takataka, ukasema watu ya bodaboda ni takataka. Tumeona bibi yako ameanza kusema ati wewe ukiwa president makanisa yote ile ndogo atapiga marufuku. Tungekaa kwa kuambia wewe Raila na bibi yako muachane na makanisa. Tunaelewa nyinyi ni waganga, hamtaki mambo ya kanisa, na ndio Wakristo na Waislamu na wengine wale wanamcha Mungu hawezi kubali ukuwe rais wa Kenya, kwa sababu umeanza kutisha kanisa la Kristo hata kabla hujakaribia Ikulu. Tumekubaliana watu wetu? Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Mwĩ gũkũ? Nĩtũiguithanĩtie? Tuthure thirikari ĩgwĩkĩra mbeca mũhuko. Nĩguo mũrenda? Mbeca mũhuko. Ithuĩ guo tiguo mũrenda? Kwoguo tũnyitane tuthure thirikari ya gũtwĩkĩra mbeca mũhuko. Sisi tunataka kurudisha heshima ya Mkenya, na Mkenya ataheshimika akiwa na kitu kwa mfuko. Kama hana kitu kwa mfuko, hatakuwa na ile heshima ambayo inatakikana. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki.
Asante sana. Kabla ya kumwita, wacha nimpatie chama na salimiane chama na UDA. Mheshimiwa Muthama.